Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ni katika hafla ya kutoa tuzo kwa watetezi wa haki za binadamu nchini Kenya, hafla iliyoandaliwa jijini Nairobi katika ubalozi wa Sweden, ambapo makundi ya kutetea haki za binadamu humu nchini walituzwa kwa juhudi zao za kupambania haki za binadamu. Waliopokezwa tuzo hizi wakisema wataendelea kupigania haki za wanyonge.
GBV being a violation of human rights, and we have a crisis and a pandemic in this country in terms of GBV.
To all the talented young men and women out there, keep on going, keep on moving, because the idea is not to change the world, but to spark the mind that will change the world, because true leadership is in delegation.
This award has legitimized that I'm not thinking my own things.
Balozi wa Norway nchini Kenya Carol Visini pia alikuwepo wakati wa kutoa tuzo hizo kwa watetezi, pamoja na aliyekuwa jaji mkuu wa Kenya Willy Mutunga, ambaye pamoja na kuwapongeza walioshinda aliomba vyombo vya usalama kuharakisha uchunguzi dhidi ya kesi ya mauaji ya Agnes Wanjiru, msichana anayedaiwa kuuawa na mwanajeshi wa Uingereza hapa nchini Kenya mwaka 2012. Mutunga akisema kuwa iwapo uchunguzi utalegezwa, huenda familia ya Agnes ikakosa kupata haki.
Justice delayed is justice. And here we are talking also a case involving the British soldiers in this country. You know that strikes a very raw nerve in a lot of us, because the British not only came in and stole our land, okay, they also killed our people. And even after independence, our country still allows them to keep the bases, to come to Samburu, rape women, kill women, and our government still protects them. A case like that should be done very, very, very quickly.
Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.